Jina naitwa Agri. Mimi ninasema Bwana Gachagua. Mimi nasema Bwana Gachagua amefanya makosa. Kitu ya kwanza, sisi kama Kenya Kwanza tulimchagua kufanya kazi, hatukumchagua kwenda kulala. Kwa hiyo hudhuria kazi kama vikao kama 11, inafaa ombe wa Kenya msamaha, sio Ruto. Sisi ndio tulimwandika kazi na sisi ndio tunamlipa. Kwa hivyo Gachagua inafaa ombe wa Kenya msamaha. Kama hawezi awezana hiyo kazi, ajiuzulu. Kuna watu wanaweza fanya hiyo kazi, ni wengi wanataka hiyo kazi. Kwa hivyo, kwa sababu yeye mambo yenye anajaribu kuleta ni kama ukabila, na sisi mambo ya ukabila tulitoka kitambo, hatutaki kurudi kwa mambo ya ukabila. Tukisema tuanze mambo ya kusema watu wakae ongee lugha yao, wakae ongee lugha yao, ile ni kuanza kuleta nchi kwa maana gani? Mtetemeko. Ile mtetemeko italeta kila mtu sasa anajiona ako sawa. Kwa hivyo yeye kama ameshindwa na kazi, ninamuomba aambie tu rais, kazi imenishinda, wache nikae niingie kwa siasa. 2027 wakutana kwa debe, sababu yeye anaona ametosha kuwa kwa debe. Hakuna haja uleta maneno kama ufanye kazi, uanze kusumbua rais hata miaka 2 haijaisha, unaanza kumsumbua. Wamsumbulia nini? Fanya kazi ulichaguliwa ufanye. Kama huwezi, toka nje uende kwa siasa, kwa sababu hata Ruto kusumbuana na Mheshimiwa Uhuru hakuanza kipindi cha kwanza, walifanya kipindi cha kwanza kikaisha, kipindi cha pili ndio wakaanza kusumbua. Sasa hata kipindi cha kwanza kijaisha, hata kijafika nusu umeanza kusumbua. Kwa hivyo kama unaona umetosha bwana, toka nje. Mambo ya kusema one man one vote one shillings ile hatutaki, kwa sababu kuna kabila zingine ni ndogo. Sasa ukisema wataka kwenye kupata pesa kwingine kusiendelee. Sasa kama mtu wa Lamu atainuka lini ukianza kuleta mambo kama hayo? Pesa inafaa itembee vile ilikuwa inatembea kila mahali kuwa na maendeleo. Mambo ya one man one vote one shillings ondoa. Sisi tunakataa. Sababu ile ndio ukabila, unatetea watu wako. Na wewe mwenyewe ulionekana tayari una ukabila, kwa sababu hata wakati unapofanya kazi tunaonanga mahali penye unazunguka ni Mount Kenya. Hatujai kuona umeenda kama Western, umeangalia kiwanda cha miwa, umeenda kule Western umeangalia majani, wanazunguka tu Central. Kwa hivyo anaandisha wewe ni makamu wa rais wa ukabila, sio makamu wa rais wa Kenya. Ndio unaona Ruto akaangalia akajua huyu mtu nikiendelea na yeye hakuna mahali naye. Na Ruto Wakenya wote walichagua nani? Wewe na Ruto. Aliyekuchagua mwenye hakuchagua ni wako. Sasa wewe unatenga. Wakati unapowatenga unataka waende wapi? Unajua ukishachukua mama na watoto, hao watoto wote ni wako. Wewe sema huyu ni wangu na huyu si wangu, kumaanisha wewe sio mzazi. Kwa hiyo nakuomba mambo ya ukabila wachana nayo. Wacha Kenya iendelee. Kwa sababu mambo ya Limuru 3 tulisikia mambo ya nini? Ya ukabila kiendelee pale. Mkasema mambo inaongeleka pale, inasemekana kwa serikali wametoa watu 270 na Wakikuyu. Ruto anaajiri Mbaluya Munandi, Mbaluya Munandi. Sasa wewe kama kwa mfano kama watu walikuwa wamejazana kabila moja kwa serikali moja, kwa sababu mmeongoza karibu miaka 20, Kenya Kibaki 10, Uhuru 10. Kwa hivyo mlikuwa mnaandika watu wenyu, hamtaki kabila zingine pia zipate kazi. Ruto ameingia kung'ang'ana hata kabila zingine ziwe kwa hiyo zipate kazi, sio kabila moja. Kenya si ya kabila moja, Kenya ni kabila zote. Kwa hivyo Ruto ng'ang'ana, kama wako wengi endelea kupunguza ili kabila zote zipate mamlakani zienjoy hii, kwa sababu kila mtu anatoa ushuru. Hakuna kupatia mtu mmoja ati yeye ndio mwenye nchi. Kama ni biashara, kama ni ushuru, watu watoa ushuru. Sababu nimeanza mwanzo kulalamika, wanasema ati tractor haitoi ushuru, imeondoka kwa ushuru, lori inalipa ushuru. Wewe kama unaona tractor imeondolewa ushuru, kaagize tractor ibebe makahawa. Ujaambiwa usiagize tractor, agiza lori, weka kando. Kwa sababu unataka Kenya fahamu na gani? Enda wewe linganisha tractor na lori. Kazi yenye lori inafanya sio tractor inafanya. Tractor inafanya tu kama kwa kaunti moja, na lori inatembea katika kaunti zote 40 sasa. Kwa hivyo lazima itoe nini? Itoe ushuru. Kwa hivyo kama mwezi toa ushuru, mliweka Limuru 3 ya kuleta ukabila, hiyo ukabila hatutaki, tunakataa.
Hii sababu ya soya Gachagua kuacha kazi ilikuwa ni nini?
Eh?
Sababu ya soya Gachagua kuacha kazi ilikuwa ni nini?
Kwa kazi nini? Kwa sababu Gachagua wakati aliambia maybe ile ndege aruhusi kwenda ile ndege, ndio ile uchungu kamuuma, akaanza kufahamu na gani kukaa kando. Sisi tumeona mpaka kuna majaji walikuwa wanaapishwa, hatukuona Gachagua pale. Mpaka rais wa Uganda amekuja, hatukuona Gachagua pale. Unasikia? Tunaona mwenye alimuingiza ni Mudavadi. Kutoka rais anaenda, baadaye amsindikishe, tunaona sasa ile majukumu imepewa Raila kwa sababu hawezi kazi yake. Nasikia? Ndio dakika ya mwisho sasa ndio tunaona anaamuka. Anaamuka nini? Yeye aendelee kulala. Awache nchi endelee. Nchi endelee. Hiyo ndio yangu tu.